Kuna mambo yamezungumzwa kupitia risala mengi, kama mgeni rasmi na wenzangu hapa waheshimiwa, haya tutayachukua na tutayafanyia kazi, lakini moja tutapangiana muda la kukutana na walimu wote wa shule na walimu wa madrasa kwa Tumbatu nzima, kutoka Mwana wa Mwana mpaka Jongowe. Hili tutalifanyia kazi. Kwa hivyo baada ya 6 za mfungo mosi zile start Shawwal, tutapanga utaratibu na nitaangalia hapa mheshimiwa mbunge, kwa sababu anaanza vikao vya bunge, ili tuone tunafanya nini. Mimi au kwa ujumla tulivyozungumza katika kipindi hichi tutakachokuwepo Tumbatu, tunataka kuifanya Center of Excellence for the recite of the whole Quran or the noble Quran. Tunataka tukifanye kituo bora cha watu ambao watahifadhi Qur'ani ya Mwenyezi Mungu. Wanaona wivu sana wa kimaendeleo kwamba wanatoka washiriki wengi katika mashindano yale ya kimataifa, lakini Tumbatu siwaoni kama mwanajamii. Na mimi nimepata hii hamu na wivu huu wa kimaendeleo kwamba tutengeneze jamii yetu kama vile watu wanavyotengeneza akademi za mpira, na sisi tutengeneze humu vyuoni, tuwatoe watu ambao watakuja kuwa bora baadaye na maulama. Tumeshuhudia kuna kipindi kile cha maulama Zanzibar inatolewa historia. Kama hatutatengeneza watu kama hivi, basi itafika wakati wale wale tunaowataja tutakuwa hatuna watu wengine na tutakosa mpaka maimamu. Hiki ni kituo bora cha kuwafundisha watu nidhamu. Jambo la mwanzo ambalo linatakiwa baada ya mambo yote, mtu asome. Hili kwa watoto na watu wazima. Hivi tunaweza tukasoma na tukapata taaluma. Tutakavyoweka vijana wetu vizuri katika taaluma, masuala yote ya kimaadili yatakuwa yanakwenda vizuri. Na niwaambie jambo moja, watu wote ambao wamepasi vizuri masomo haya ya kisekula sehemu nyingine, shule nyingine, basi ni wale watu ambao wamehifadhi Qur'ani ya Mwenyezi Mungu vizuri.
Awali ya yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo kufika katika hadhara hii na kuweza kufanya jambo la ibada. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani wapo ambao wanahitaji kupata fursa hii lakini hawajaweza kuipata kwa sababu ya maradhi, na wengine wapo ambao tayari tunawaandaa kuwahifadhi katika safari yao ya mwisho wa dunia. Mwenyezi Mungu awajalie wale ambao wanaugua awape shufaa, na wale ambao wanafika katika mbele ya haki Mwenyezi Mungu awape mauti mema, lakini na sisi pia atupe hatima njema hapa duniani. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nitazungumza mambo mawili, lakini kabla ya hapo niwashukuru sana walimu wa madrasa kwa juhudi zao kubwa ambazo wametuonyesha leo hii. Kazi kubwa sana kumchukua mwanafunzi kumhifadhisha Qur'ani ni jambo kubwa sana, lakini lina ujira mkubwa sana. Hongereni sana na msichoke, hiyo malipo yenu mtaona mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini tuwashukuru na wale majaji ambao waliacha kazi zao wakaja hapa, na sio kwamba wamekuja kiutashi, lakini wamekuja kumtumikia Mwenyezi Mungu. Pia na nyinyi Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri ili tuzidi kubariki zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, na hadhara hii mimi nitazungumza mambo mawili kwa sasa hivi. Jambo la kwanza, kwa namna ambavyo nilivyoona kwamba watu au wanafunzi wanasoma Qur'ani wanajua mashallah, lakini hofu tu iliwababaisha. Lakini wengine wawili watatu pale walitaka kunitoa machozi, haki ya Mungu, walitaka kunitoa machozi namna vile ambavyo wanaisoma ile Qur'ani. Hakika Mwenyezi Mungu atawabariki na atawajalia kila la kheri kwa wote wale ambao walishiriki. Lakini nasaha zangu mbili, hatuwezi kufanikiwa kama hatutakuwa na mashirikiano. Swali la kwanza, walimu lazima muweze kushirikiana na wazazi. Wazazi mkishirikiana na walimu, basi wanafunzi hawa watakuwa ni chachu ya maendeleo katika dini yetu ya Kiislamu. Lakini ikiwa mwanafunzi au mwalimu hamsikilizi mzazi, Na mzazi hamsikilizi mwalimu, basi mwanafunzi anaweza akapotea. Lakini mzazi na mwalimu wakishirikiana pamoja katika kumchunga mwanafunzi, basi mafanikio makubwa yanaweza yakapatikana. Kwa hiyo jambo langu la kwanza kwamba walimu na wazazi waweze kushirikiana kwa ajili ya kuimarisha dini yetu ya Kiislamu. Swali la pili, waheshimiwa wazazi pamoja na walimu, dunia yetu hii imebadilika. Imebadilika kwa maana ya vitendo vile ambavyo vinafanyika katika ulimwengu wetu. Vitendo hivi vinakuwa vinawapotosha wanafunzi wetu, kwa maana ya kwamba kuna mporomoko wa maadili. Kwa hiyo walimu na wazazi, ndo pale niliposema mshirikiane katika vitendo hivi ambavyo vimeingia sasa hivi. Tujitahidi wanetu tuwalinde na tuwalee katika malezi bora, lakini isijekuwa mzazi umeletewa kesi ya mwanao na kesi hiyo amefanya kweli, halafu wewe mzazi ukawa ndio mkali, itakuwa wewe unapotokwa na mtoto wako anapotokwa. Kwa hiyo kuna hizi simu ambazo zimeingia, wanafunzi hawa wengi, baadhi yao si umri huu, wana zile simu wanachezea, zile simu hazina maadili mazuri. Sasa kama hazina maadili mazuri, walimu na wanafunzi tuwachunge na tuwachunguze wanetu juu ya jambo hili, ili kusudi hawa wanafunzi wasije wakapotokwa, kwa sababu kuna viashirio vya uvunjifu wa maadili. Wenzetu wanatuletea kila aina ya mbinu ili kusudi kuweza kuiporomosha dini yetu ya Kiislamu. Sasa na sisi kama hatutokuwa imara, basi wanafunzi hawa au jamii yetu ya Kiislamu inaweza ikapoteza hadhi yake na inaweza ikapoteza ile haiba yake. Kwa hiyo lazima tuwachunguze wanetu mwenendo wao wote. Akitoka madrasa unatakiwa umchunguze huyu kila alichosoma kule, na umuulize mwalimu, halafu umpatie nafasi kule nyumbani akae akidurusu kile ambacho amekipata kwa mwalimu.
Kuwashukuru sana walimu na wazee wa madarasa, walimu wa madarasa na wazee wa shughuli hii. Rekodi zetu za mwaka juzi uliopita, kwa bahati nzuri mimi mwanzo wa shughuli hii nilikuwepo. Rekodi zetu za mwaka uliopita na rekodi zetu za mwaka huu zinaonesha maendeleo makubwa sana, zinaonesha mabadiliko makubwa, zinaonesha maendeleo makubwa sana. Tumeendelea tulipokuwa mwaka juzi, sio sasa hivi tulipo. Sasa hivi tupo pazuri. Kwa hiyo sina budi kuwashukuru walimu pamoja na wazee wa jumuiya hii kwa namna wanavyofanya kazi ya pamoja. Rekodi hii isije ikashuka, iendelee. Badala ya kuendelea isije ikashuka. Nasema tofauti ipo ya mwaka jana na mwaka huu. Mwaka huu maendeleo ni makubwa sana. Kwa hivyo tudhibiti rekodi yetu hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimevutiwa na moja katika malengo ya jumuiya hii, nayo ni kwamba kuwafanya Waislamu sote kuwa pamoja. Ni kweli madhumuni ya mkusanyiko huu sio kuja hapa kupeana zawadi, ni kuwa pamoja kwa madhumuni ya kujenga dini yetu ya Kiislamu na umoja wetu wa jumuiya yetu. Hii tafsiri yake nini? Inawezekana hapa tuna vyuo 13. Inawezekana hata siku moja haijatokezea chuo namba 1 na chuo namba 10 vikakutana angalau kuzungumza, kupeana mawazo. Kwa hiyo ni vyema Vyuo navyo wenyewe, walimu wenyewe wa vyuo wawe wanakutana kuelekezana na kuenda kwa pamoja. Sasa ni vyema tutakapokaa pamoja, ni vyema tukikaa pamoja wanavyuo tukaiweka sawa sawa, kwa sababu hii ni dini ya Kiislamu. Haiwezekani chuo A kikawa na mahadhi mengine na chuo B. Sasa huu ni moja, nimefurahi na lengo hili la jumuiya hii kwamba mukae pamoja. Mtu yoyote atakayesoma ajulikane huyu anatoka Tumbatu, isiwe tena mtu mmoja anasoma vingine na mwingine anafanya vingine.
Najisikia vizuri kwa sababu ya jitihada zangu, na naombea dua wanafunzi wenzangu wazidishe bidii na jitihada. Nawaambia wajishughulishe sana kwa sababu hili jambo letu sote.
Nawashajiisha na wanafunzi wenzangu wapate nafasi kama niliyopata mimi. Nawashukuru walimu wangu kwa kunifanya nipate ushindi huu wa kwanza. Nawaahidi walimu wangu kwa nafasi hii niliyopata ili nifike malengo.
Najisikia vizuri sana, lakini nawashauri wanafunzi wenzangu wajitahidi katika kusoma na vyo wafikie mpaka nilipofikia mimi. Nawapa shukurani za dhati walimu wangu pamoja na wazazi wangu.